Jambo mpenzi msikilizaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha methali. Leo tutaangazia methali zinazozungumzia matokeo ya vitendo vyetu na jinsi methali hizi zinavyotufundisha maana ya juu na maana ya ndani. Kila methali inabeba hekima inayoweza kutufundisha kuhusu maadili, tabia na jinsi tunavyopaswa kuwa na kauli na vitendo vyetu. Methali ya kwanza ni kilicho jema hakifichwi. Methali hii ina maana ya juu kwamba matendo mazuri hayafichiki na hutambuliwa na kila mtu. Hata kama hujashukuriwa mara moja, matokeo ya mazuri yatakuja mbele. Lakini maana ya ndani inatufundisha kwamba matendo mazuri yanapoonekana huleta faida na heshima. Lakini pia hujenga sifa nzuri kwa mtu anayeyafanya. Katika maisha, kama tunavyojua, kila tendo lina matokeo. Methali nyingine ni asiyekujua hakuthamini. Hii ni methali inayozungumzia matokeo ya kutokuwa na uelewa. Maana ya juu inatufundisha kuwa watu hawawezi kuthamini kile wasichojua. Lakini maana ya ndani ni kwamba mtu anapojua na kuelewa vizuri, atadhamini zaidi na pia atapata matokeo bora kutokana na uhusiano wake na wengine. Kuthamini na kuelewa ni nguzo muhimu kwa mafanikio. Methali ya tatu ni usipoziba ufa utajenga ukuta. Methali hii ina maana ya juu kwamba matokeo ya kutoshughulikia matatizo madogo yanaweza kuwa makubwa baadaye. Ikiwa hautachukua hatua za kutatua changamoto kidogo, zitajenga matatizo makubwa baadaye. Maana ya ndani ya methali hii ni kwamba tunapaswa kuwa waangalifu katika kila hali na kila hatua tunayochukua, kwani kila uamuzi una matokeo, iwe ni mazuri au mabaya. Kumbuka, kumaliza tatizo madogo mapema ni bora kuliko kusubiri shida kubwa. Methali ya mwisho kwa leo ni chanda chema huvikwa pete. Hii ni methali inayozungumzia matokeo ya bidii na juhudi. Maana ya juu inatufundisha kwamba mtu mzuri na anayefanya kazi kwa bidii atatambuliwa na kuthaminiwa na jamii. Maana ya ndani hata hivyo inatufundisha kuwa hata kama tutakutana na changamoto njiani, bidii na uaminifu zitaonekana kwa matokeo mazuri mwishowe. Hivyo ni muhimu kuwa na subira na kujitahidi kwani matokeo yatakuja na kutujengea heshima. Methali hizi zinatufundisha kwamba kila tendo lina athari yake na matokeo yake, ama mazuri na mabaya. Kila tunapochagua hatua zetu lazima tukumbuke kwamba maamuzi yetu yana nguvu kubwa na ya kuathiri maisha yetu na wengine. Hivyo tuchukue wakati wa kutafakari na kuchagua kwa makini ili kuepuka madhara na kujenga maisha yenye mafanikio. Asante kwa kutazama.